Moja kati ya taarifa ambayo inasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ni taarifa kubwa kwelikweli ni pale ambapo moja kati ya viongozi wa dini ambao walikuwa wameweza kufariki kwa ajali mara baada ya kuonekana kwamba alipata ajali na baadaye akagongana na lori. Sasa mkuu wa wilaya ya Mwanga Mwanahamisi Munkunda amesimulia maagizo ya mwisho kati yake na Askofu Cherdie Sendoro kabla ya kifo chake. Amesema katika mazungumzo hayo Askofu Sendoro alimshauri akachukue familia yake na ailete Mwanga ili waweze kupanga namna bora ya kuwatumikia wananchi wa Mwanga. Munkunda amesema kauli hiyo ya askofu ilikuwa ni ishara ya uzalendo wake na mapenzi yake kwa jamii, akionyesha dhamira ya dhati ya kuendelea kuwahudumia wananchi mpaka dakika za mwisho za maisha yake. Munkunda ambaye alihamishiwa wilaya ya Mwanga katika uteuzi uliofanyika Septemba 2, 2024 ameeleza hayo leo Septemba 16, 2024 wakati akitoa salamu za serikali katika ibada maalum ya kuaga mwili wa Askofu Sendero uliofanyika katika kanisa kuu la Dayosisi ya Mwanga. Ibada hiyo ambayo ilihudhuriwa na maaskofu wa KKKT na makanisa mengine yanayounda CCT, viongozi wa dini mbalimbali wa serikali, inatarajiwa na vilio na simanzi kutoka kwa mamia ya waombolezaji waliofika kushiriki ibada hiyo. Askofu Sendero ambaye alikuwa mkuu wa KKKT Dayosisi ya Mwanga alifariki dunia Septemba 9, 2024 kwa ajali ya gari iliyotokea eneo la Kisangiro wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro saa 1:30 usiku baada ya gari alilokuwa akiendesha aina ya Toyota Prado akitokea Kileo kuelekea nyumbani Mwanga kugongana uso kwa uso na lori. Hii historia inaonyesha Askofu Sendero ndiyo askofu wa kwanza Dayosisi ya Mwanga ambaye aliingizwa kazini Jumapili ya Novemba 6, 2024 baada ya kuzaliwa kwa dayosisi hiyo mpya iliyotokana na kugawanywa kwa dayosisi mama ya Pare. Munkunda amesema ujumbe wa mwisho wa Askofu Sendero alinitumia Jumamosi ya Septemba 7, 2024 akiniambia nenda kachukue familia uje tufanye kazi, tuje tupange namna ya kuhudumia watu wa Mwanga. Amesema Mwanga wamempoteza kiongozi shupavu na watakosa busara zake na namna ilivyosimama kuwahudumia wananchi na kuwakimbilia wahitaji. Nimempoteza kiongozi mwenzangu ambaye tulijua tunaanza naye safari hii ya kuwatumikia wanamwanga, na siku tulipopata taarifa ya ajali tulipata ganzi na kuwaza tunaanza vipi kurasa mpya bila Sendero, na tukawaza namna ya kuanza kushuka kwenye jamii kama ilivyokuwa akishuka kuihudumia. Aidha, moja ya mambo aliyoyafanya Mwanga ni kuchimba visima katika kata ya Toroha na Mwanga mjini ili kukabiliana na changamoto ya maji iliyokuwa ikiwakabili wananchi. Mwaka 2023 kulikuwa na tatizo la ukame. Askofu Sendero alitoa zaidi ya shilingi milioni 352 kwa ajili ya kusaidia wananchi katika. Lakini pia Juni mwaka huu alipopatwa na mafuriko, baba huyu aliwakimbilia wananchi na kuwasaidia mahitaji mbalimbali ikiwemo ya chakula na magodoro ili kuwawezesha kurudi katika hali zao za kawaida. Hivyo mkuu huyo wa wilaya amesema Askofu Sendero hakuwa kiongozi wa kiroho tu, bali alihudumia jamii nzima bila kutazama udini, ukabila, sura wala rangi. Mwaipaya ashindwa kujizuia kulia. Mkuu wa wilaya ya Mtwara Abdalla Mwaipaya ameeleza namna alivyofanya kazi kwa kushirikiana na Askofu Sendero wakati akiwa mkuu wa wilaya ya Mwanga, huku akishindwa kujizuia bubujikwa kwa machozi wakati akizungumza. Alikuwa kiongozi mwema aliyejali wananchi na kuwasikiliza changamoto zao na kushirikiana na serikali kuzitatua. Tumempoteza kiongozi, hata alipoondoka aliniambia nikafanye kazi Mtwara kutumikia wananchi na kunikabidhi kwa askofu wa kule ili tushirikiane.
Akihutubia katika ibada hiyo, mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kusini Mashariki mwa Ziwa Victoria Shinyanga, Askofu Yohana Nzeru amesema Askofu Sendero katika huduma yake ya maisha yake hakuwahi kubagua watu na wakati wote alihakikisha anawaunganisha. Baba Askofu Sendero wakati wa maisha yake aliunganisha kanisa na kuhudumia jamii inayomzunguka. Alijua kubalansi, kuweka mizani maudhui na hadhira wakati wote alipokuwa akizungumza. Hakika hakuna anayeweza kupinga misingi imara iliyowekwa na Sendero katika dayosisi hii ya Mwanga. Wakati huo huo, maziko ya paroko wa parokia ya Mkula jimbo la Katoliki la Ifakara Padri Nicholas Gomvwi yanayofanyika leo katika makaburi ya wamishionari ya Damu Azizi ya Yesu Manyoni mkoani Singida. Padri Ngovi alifariki dunia papo hapo Septemba 9, 2024 katika ajali ya gari iliyotokea eneo la Kikuru wilaya ya Mwanga mkoa wa Kilimanjaro. Ajali hiyo ilitokea baada ya gari lake aina ya Toyota Prado aliyokuwa akiliendesha kuungana uso kwa uso na basi la kampuni ya Kilenga. Padri huyo alikuwa akitokea Ifakara mkoani Morogoro akielekea kijijini kwao Marangu mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya shughuli za kifamilia iliyokuwa ikifanyika siku ya Jumanne Septemba 10, 2024. Mkuu wa shirika la Damu Azizi ya Yesu Tanzania Vedasto Gongwi akizungumza na Mwananchi alisema kabla ya kuelekea Manyoni walifanya ibada ya kumwombea marehemu parokia ya Makomwi Marangu mkoani Kilimanjaro. Jumanne Septemba 17 misa ya mazishi itafanyika katika parokia ya Manyoni kuanzia saa 4 asubuhi. Baadaye maziko yatafanyika katika makaburi ya misionari wa shirika letu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetokea mara baada ya kila mmoja kuona kwamba kuna haja pia ya kuweza kuhakikisha hawa ndugu wanaweza kulazwa mahala pema peponi.
Nimehamishiwa wilaya ya Mwanga, sina hata wiki moja. Tumebadilishana kaka yangu Abdallah Mwipaya. Mimi nilikuwa nikitumika Mtwara, na nilikutana na baba askofu siku ya CCT Day iliyofanyika Mtwara. Nashukuru sana kwa salamu zake na maombi yake kwangu, lakini pia ndio alikuwa mtu wa kwanza kunikaribisha Mwanga baada ya kuona tu nimehamishiwa Mwanga. Namshukuru sana. Nitamisi maneno yake ya busara. Ni kweli kabisa alisema hapa Baba Askofu aliyotuendeshea misa yetu ya leo, ulikuwa ukimsikiliza Baba Askofu Sendoro ulikuwa huwezi kumaliza. Alikuwa ni mwalimu. Hakika Mungu amechuma kilicho bora. Tunamshukuru sana kwa maisha yake. Sisi wanamwanga tumepoteza mtu muhimu sana. Sisi kama serikali tumepoteza mtu muhimu sana. Kwa kweli hakujitofautisha yeye na sisi serikali. Wakati wote alikuwa nasi, amefanya kazi pamoja nasi viongozi wa serikali, na ndio maana leo toka tulipopata taarifa hii ya ajali ya baba yetu Baba Askofu, tulipigwa na ganzi kubwa sana. Ni kweli tulianza kuwaza tutaanza vipi ukurasa mpya bila Sendoro, tutaanza vipi namna ya kuanza kushuka kule kwenye jamii, kwa maana yeye alikuwa tu sio kiongozi wa kiroho, lakini alikuwa ni kiongozi pia ambaye alijali shida za wanamwanga. Aliweza kutoa chakula kwa wahitaji mbalimbali wakati ule wa kipindi kile cha ukame, zaidi ya jumla ya shilingi milioni 352,474,000 alitoa kwa ajili ya kusaidia janga lile kubwa tulilopata sisi wanamwanga. Meseji yake ya mwisho kwangu siku ya Jumamosi aliniambia, nenda kachukue familia uje tufanye kazi, tuje tupange namna ya kuwahudumia wanamwanga. Hakika nimempoteza mwenzangu, nimempoteza kiongozi mwenzangu ambaye alijua tutaanza safari hii ya kuwatumikia wanamwanga.
Nikapata ujumbe kutoka kwa Askofu Yeriko, akaniambia rafiki yetu hatunaye, lakini sikuweza, yaani mpaka leo Baba Askofu Yeriko unisamehe sana, sijakujibu message yako mpaka leo. Ikabidi nitafute watu wengine niweze kuthibitisha, wakaniambia. Mimi niseme ilikuwa ni wakati mgumu sana kuweza kuamini, na hata hivi narudi sikuamini, Alipofika. Tumuombe Mungu, na kwa sababu alikuwa mtu wa Mungu, Mwenyezi Mungu.
Najua tukio hili limekuwa tukio lililoleta simanzi kubwa sana na uchungu mwingi na maumivu makali sana katika mioyo yetu. Ndugu zangu, pamoja na kwamba tunajua wote sisi ni wasafiri hapa duniani, tuna mji udumuo, tunafahamu vyema, ni hakika, na wote tunafahamu ya kwamba sisi hapa ni wapitaji, kila mtu kwa namna yake atakapoishi, kila mtu kwa namna yake atakapoyahama maisha haya. Lakini kuna nyakati ambazo tunashindwa kubeba mizigo mizito ya simanzi kama hii ya msiba wa ndugu yetu uliotupata. Wafuatiliaji wa historia ya kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, hakuna anayeweza kuikana kazi kubwa na msingi imara uliowekwa na askofu wa kwanza wa dayosisi hii ya Mwanga, Baba Askofu Chediel Elinaza Sendoro, ambaye amehama katika maisha haya.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.